Kando na hayo, maelfu ya wafanyikazi wa shirika la posta kutoka sehemu mbalimbali humu nchini wameshiriki maandamano ya amani wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Wafanyikazi hao wanadai shirika hilo la serikali halijawalipa kwa miezi 5 iliyopita, hali iliyofanya kupitia mateso licha ya kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Mjini Nakuru, wafanyikazi chini ya chama cha wafanyikazi wa mawasiliano nchini KOWU walisitisha huduma na kuwaacha wale tu wa ngazi za uongozi.
Going for 5 months without salary, I don't think even you people here cannot be restless or can be the way we are, still coming to work. He doesn't care how we come to work. He doesn't care whether we are paying rents, our children are sent at home. He doesn't care what they eat.
In fact, I think around 1.16 billion so far. And yet we are just, you see what we are now doing here. So we are requesting the government, even hata kama ni kunini, aturumie hii watu wote hapa mnaona hapa. Wengine vile my secretary amesema, kuna wengine staff wetu wanalala kwa wa yards even because nyumba zao wamelokiwa, wamefanyiwa mambo yote.
Kama serikali ingepatia sisi kazi, idara zote za serikali siweze kupatia posta kazi, unakuta posta imesimama. Lakini unaona kwamba government imepatia zile idara zingine ambao kuria zingine ambao sio za serikali, sasa ndio wanafanya kazi yetu.
Mtazamaji, visa